Ni kweli mimi nimewambia hapa, ukimwamini Nabii Ilyaas hamna kufa, kwa sababu
Alivyojitambulisha kwamba yeye ni nabii, basi nikaungana naye na nikaendelea naye mpaka hivi sasa.
Nina mke na watoto lakini hawapo hapa kufuata imani hii. Mimi nimefuata imani ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa sahihi. Yeye akaona mimi nimepotea.
Nao nabii ambaye wapo hapa kila siku mitihani, wananchi wananifuata hapa.
Dini ya ajabu yaibuka Bongo, waumini wake hawaamini kifo. Mwandishi wa stori hii ni Neema Adrian na Richard Bukosi. Mimi naitwa Salma Hamim. Dunia ina mambo. Ukiambiwa kuna dini inafundisha waumini wake kwa vitabu viwili vitakatifu vya Biblia na Quran kwa wakati mmoja, utashangaa. Hiyo ndiyo dini ya ajabu iliyoibuka Bongo, inayoongozwa na Nabii Eliya, ama kwa jina lingine ni Nabii Ilyaas. Majina haya yametoka katika vitabu viwili vitakatifu. Kwa siku za hivi karibuni kumeibuka manabii wengi, kila mmoja wao akihubiri kwa namna yake, lakini mwisho wao huwa mfupi, kwani mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hivi karibuni nchini Kenya aliibuka nabii aliyefahamika kwa jina la Michael Job ambaye hujiita Yesu. Alikamatwa na kurudishwa kwao Marekani. Hili ndilo eneo analofanyia ibada Nabii Eliya na waumini wake, maeneo ya Misugusugu wilayani Kibaha mkoani Pwani nchini Tanzania. Nabii Eliya anadai kuwa alipokea cheo cha unabii mwaka 2016 kutoka kwa Mungu na ndipo alipoanza kuhudumia waumini.
Rasmi kama nabii nimejitambulisha mwaka 2016 mwezi wa 6, lakini before nilikuwa mtu ambaye na hudumu katika misikiti kama shekhe, nikifundisha watu masuala ya end of times, mambo ya nyakati za mwisho na mambo ya mfumo wa mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Kwa hiyo baada ya kupokea cheo hiki na nikajitambulisha kwa watu kama nabii wa Mungu ni toka 2017 mpaka sasa.
Cha kushangaza na kustaajabisha ni kuwa nabii huyu haamini kufa na badala yake anaamini uzima wa milele.
Ni kweli mimi nimewambia hapa, ukimwamini Nabii Ilyaas hamna kufa, kwa sababu Nabii Ilyaas ni mtangulizi wa Masihi Isa mwana wa Mariam au Jesus Christ. Bible inasema Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo Waislamu wakiamini shahada ya tatu ambayo inamhusisha Masihi Isa mwana wa Mariam ambaye anarudi duniani kusimamisha ufalme wa Mungu. Ishu ya kufa hakuna, zaidi ni kwamba tunaenda kuishi katika ufalme wa Mungu wa zaidi ya miaka 1000.
Ustaarabu ni kitu cha bure wala hakihitaji malipo, lakini kwa Nabii Eliya pamoja na waumini wake hawatilii maanani suala hilo, kwani wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakitoa malalamiko yao kuhusiana na shughuli wanazozifanya.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Likugu, niko mjumbe hapa Misugusugu Karabaka. Nao nabii ambaye wapo hapa kila siku mitihani, wananchi wananifuata hapa ili wanapiga kelele, nafuata pale, wanapunguza. Hata askari wanakuja kuwachukua, wanapeleka, mara siku mbili tatu wanarudi, lakini washazungumzia yote hayo kwamba wale wanakwenda wanarudi tu, lakini imani yao hiyo wanaifanyisha wananchi hawakuwa wanalazi nayo kwamba hakuna mtu analiamini hilo analifanya, kwa sababu nenda kiwanjani, wapo wengine dini nyingi sana wanahubiri na nini, watu wanakuja kusikiliza, lakini wao hubiri zao ndio pale pale uwanjani, watu hawayaamini kama yanayozungumziwa kwake yeye, yani wanaona kama kero tu.
Mwanafunzi wake mmoja alipelekwa kwake kwa ajili ya kumwombea kutokana na kuugua kifafa kwa muda mrefu, lakini baadaye alifariki. Je, ni kweli? Na hapa nabii anaelezea.
Wanafunzi hakuna ambaye ameshakufa, labda baadhi ya ndugu wanafunzi wangu wengine, mwingine amefiwa na mke wake, wengine wanafiwa na wazazi wao, lakini direct student ambaye amekuja hapa hajafa mwanafunzi hata mmoja.
Na hawezekani kufa.
Hakuna kufa hapa.
Kuna usemi usemao damu nzito kuliko maji, lakini kwa Nabii Eliya usemi huo haupo, kwani baba yake mzazi alipofariki hakwenda msibani kutokana na kile anachokiamini kuwa hakuna kifo.
Nimefiwa na baba yangu juzi tu hapo.
Ulifanikiwa kwenda msibani?
Sikufanikiwa kwa sababu ya namna zote mbili. Namna ya kwanza, niko katika vita na shetani. Kwa hiyo kwa mujibu wa vita hii usalama wangu ni mdogo sana, siwezi kwenda kule. Lakini kitu kingine ni kuambia watu kwamba Nabii Ilyaas yuko kwa ajili ya kubatilisha kifo duniani. Kwa hiyo huwezi kwenda kucelebrate kifo wakati wewe umekuja kukiondoa. Tunawaalika watu waje wajifunze kwa Nabii Ilyaas. Hakuna kufa ukimwamini Nabii Ilyaas.
Maneno ya ushawishi ndiyo silaha kubwa inayotumiwa na baadhi ya watu ili kupata kile wanachokihitaji. Hali kadhalika kwa Nabii Eliya, alitumia ushawishi wake kwa kujinadi na kujiamini kuwa yeye ni nabii na kufanikiwa kupata waumini.
Nimejiunga na Nabii Eliya mwaka 2016. Lakini hapo awali nilikuwa ni mwalimu wa madrasa na nikisomesha dini, kwa maana nikisomesha Waislamu. Ndipo nilipokutana naye kipindi hicho, nikawa nipo naye katika harakati za dini ya Kiislamu kwa pamoja, na baadaye alivyojitambulisha kwamba yeye ni nabii, basi nikaungana naye na nikaendelea naye mpaka hivi sasa.
Waswahili husema mshika mawili moja humponyoka. Ndicho kilichotokea kwa mmoja wa mwanafunzi wa nabii huyo kwa kuachwa na familia yake.
Nina mke na watoto lakini hawapo hapa kufuata imani hii. Mimi nimefuata imani ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa sahihi. Yeye akaona mimi nimepotea.
Kuna usemi usemao mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea stori hii, mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.